Na huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambako mapambano yanaendelea karibu na mji wa Goma huko jimboni Kivu Kaskazini baina ya jeshi la Kongo na waasi wa M23, huku taarifa zikielezea juu ya kuuliwa kwa gavana wa kijeshi wa jimbo hilo Jenerali Peter Chirimwami. Wakati huo huo, Umoja wa Mataifa umeonya kuwa mzozo huo umesababisha zaidi ya watu 400,000 wa kuyahama makazi yao kutokea mwanzoni mwa mwaka huu. Taarifa kamili anayo Angela Mdungu.
Shirika la habari la Ufaransa AFP limeripoti kwamba gavana wa jimbo la Kivu Kaskazini, Jenerali Peter Chirimwami amefariki leo Ijumaa kufuatia majeraha baada ya kupigwa risasi hapo jana kwenye uwanja wa mapambano. Hata hivyo, serikali bado haijatangaza rasmi kifo chake. Rais wa Kongo Felix Tshisekedi anaongoza mkutano wa baraza la ulinzi mjini Kinshasa baada ya ule alioitisha jana usiku. Msemaji wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa Matthew Saltmarsh amesema huko Geneva kwamba wakimbizi wa ndani zaidi ya 400,000 wamekimbia makwao mnamo kipindi cha wiki 3 huko Kivu ya Kaskazini na Kivu Kusini.
The bombardments from these clashes forced families to flee various displacement sites on the periphery of Goma and try to seek safety elsewhere, remain on the ground in Goma, assisting the displaced civilians wherever they can and wherever they have access.
Mashambulizi kutokana na makabiliano haya yalizilazimisha familia nyingi kuyakimbia makambi yaliyokuwa nje ya Goma wakijaribu kutafuta maeneo salama ndani ya mji. Wafanyakazi wetu wa shirika la UNHCR wamebakia huko Goma kuwasaidia wale waliokimbia kwa jinsi wanavyoweza, lakini kama unavyoelewa, kuyafikia maeneo hayo kwa sasa ni ngumu sana.
But as you can understand, access at the moment is extremely challenging.
Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa alielezea masikitiko yake kufuatia kuendelea kwa mapigano. Antonio Guterres amesema mashambulizi haya yana madhara makubwa kwa raia na kuongeza hatari ya kuzuka kwa vita vya kikanda. Mapigano yalizuka mapema leo Ijumaa, kilomita 20 tu kutoka katika mji wa Goma. Duru za kijeshi zinasema kwamba mapambano makali yanaendelea kwenye vijiji vya Kibumba na Kanyamahoro. Duru hizo zimesema kuwa waasi wa M23 wanaendelea kuushikilia mji wa Sake kusini mwa mji wa Goma. Helikopta za jeshi la Kongo pia zilionekana zikiwashambulia waasi wa M23 kwenye mji huo wa Sake. Kamanda wa vikosi vya Umoja wa Mataifa nchini Kongo MONUSCO, Jenerali Khadiof amesema leo kwamba wanajeshi wake na wale wa nchi za Jumuiya ya Kiuchumi ya Kusini mwa Afrika SADC, jeshi la SADC wanashirikiana na jeshi la Kongo ili kuwalinda raia na kuulinda mji wa Goma pamoja na mji wa Sake. Baadhi ya wakazi wa Goma wamesema kwamba vifaru vya jeshi la MONUSCO vilionekana vikielekea magharibi mwa mji huo ambako pia mapigano yaliripotiwa leo asubuhi.
Asante sana Angela Mdungu kwa taarifa hiyo. Msikilizaji, kama ulivyosikia, eneo hilo la mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linakabiliwa na vita vilivyoongezeka kati ya jeshi linalosaidiwa na vijana wa kundi la Wazalendo na upande wa pili dhidi ya waasi wa M23 ambao wanaungwa mkono na Rwanda. Wasiwasi umeongezeka katika mji wa Goma hasa kufuatia taarifa za waasi wa M23 kwamba wanaosogelea mji huo. Lakini kwa upande mwingine, Uturuki imetangaza kuwa tayari kuisaidia juhudi za upatanishi kati ya Kongo na Rwanda. Na mwenzangu Saleh Mwanamilongo yupo hapa studio bila shaka kuyatazama kwa kina yale yanayoendelea katika taifa hilo, na kubwa zaidi, Saleh, karibu sana. Lakini kubwa zaidi ni hili la taarifa ambazo bado hazijathibitishwa kikamilifu, lakini pande mbalimbali zinaanza kulizungumzia hili za kuuliwa kwa Jenerali Chirimwami na hali ilivyo kwa ujumla wake, unaitazama vipi?
Kwa kweli kifo cha Jenerali Peter Chirimwami kitakuwa ni pigo kubwa kwa jeshi la Kongo kwa sababu alikuwa kwanza, mbali na kuwa kiongozi wa kijeshi, lakini Peter Chirimwami alikuwa pia gavana wa jimbo, na jimbo hilo hivi sasa mji mkuu wake Goma umekuwa kwenye hatari hiyo ya kutekwa ama mapigano ya waasi wa M23 ambao wamekuwa karibu sana na mji wa Goma. Kwa hiyo kifo hicho kimekuja katika, ikiwa kitathibitishwa, kimekuja katika wakati mbaya zaidi ambapo watu kwanza, wananchi walitakiwa kupewa imani kwa ajili ya kuishi kwa amani, lakini kutakuwa na hali ya wasiwasi na taharuki, na hata mwenyewe alielekea kwenye uwanja wa mapigano hapo jana ni katika kuwapoza raia kwamba mambo yanaweza kuwa salama.
Kuna hili la rais wa Uturuki Recep Tayyip Erdogan ambapo tumesikia kwamba jana amesema yuko tayari Kuwa msuluhishi pale atakapohitajika kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Kinshasa na Rwanda. Hili nalo unalizungumzia vipi? Uturuki ina uwezo gani wa kuleta mabadiliko kwenye mgogoro huu?
Uturuki inaonekana kwenye nafasi nzuri hasa kwenye mzozo huu kwa sababu kauli hiyo imekuja wakati wa ziara ya rais wa Rwanda Paul Kagame huko Ankara ambako alikuwa na mashauriano na Erdogan. Na pia Erdogan ana uhusiano wa karibu na Rais Tshisekedi. Tshisekedi amefanya ziara mbili huko Ankara na Erdogan alikuwa mwaka 2022 mjini Kinshasa. Kwa hiyo kuna ukaribu wa aina moja ama nyingine, na ufahamu kwamba Uturuki pia imekuwa ikiziuzia silaha nchi za Kiafrika na Uturuki imekuwa na uwezo wa kiuchumi ambao unaweza kuwa na ushawishi mkubwa kama vile hali ilionekana baina ya Ethiopia na Somalia. Kwa hiyo bila shaka ikiwa pande zote zitakubali kushiriki kwenye mazungumzo hayo, Uturuki iko kwenye nafasi nzuri ya kupata suluhisho.
Milongo, mtu anaweza kujiuliza kwa nini juhudi za mataifa ya kikanda zimeshindwa mpaka dakika hii kutatua mgogoro huu.
Kwanza mimi naweza nikazungumzia swala la maslahi. Tukichukulia mfano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi kama vile Burundi, Tanzania, Kenya na Uganda ni vigumu zaidi kuchukua upande mmoja katika mzozo baina ya Kongo na Rwanda. Na unajua Uganda mara nyingi imekuwa pia ikituhumiwa kwamba inajihusisha kwa karibu na hali iliyoko Kongo, na wengine wanahisi kwamba hata kuja kwa waasi hawa wa M23 ni kutokana na hatua ya Kongo kuialika Uganda ije ipigane tena Kongo. Kwa hiyo nchi hizo haziko kwenye nafasi nzuri, Burundi kuipatanisha Kongo na hata Angola. Uhusiano wa Tshisekedi na rais wa Angola ni wa ukaribu zaidi kuliko ilivyo baina ya Kongo na Rwanda.
Sasa Milongo, twende moja haraka haraka la mwisho baada ya kutazama haya yote na hali ilivyo hivi sasa tunavyosikia kwenye ripoti zetu mbalimbali, kuna uwezekano gani kufikiwa mapatano katika mazingira ya sasa?
Kwa kweli dirisha la mazungumzo ni jembamba sana kutokana na kauli za viongozi hawa wawili. Bila shaka itachukua muda, na kinachoshuhudiwa hivi sasa ni kwamba uwanja wa mapambano bado utakuwa unaendelea kusikika hadi suluhisho liweze kupatikana, na litatokana na shinikizo hasa za nchi za magharibi pia.
Asante sana Salehe Mwanamilongo. Msikilizaji huyo alikuwa ni mwenzangu Salehe Mwanamilongo ambaye ametupa uchambuzi wake kuhusiana na hali ilivyo katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mpaka wakati huu.
Nini eza nsima wana, donc yango wana bazokita nde kote Mubambiro. Tous les unités baza mpe deja na kati ya kokita, to toyeba ndenge nini ekokita. Ekiti ezokende Mubambiro, kende Mubambiro nyonso wana nde eza nsima na yango ekei Mubambiro.
Bien. Kana balabala. Na balabala. Amakisaka nanu ke kokutana nanu na barrière.